Mbona hakuna kitu? Mbona hakuna kitu sana, fanyaje hapa? Mungu alitakiwa achanganyikiwe. Ila Mungu hakuchanganyikiwa. Mungu alifanya nini? Mungu alifanya nini? Alisema. Sasa mimi baada ya kuwa nimekaa kwenye dunia yangu, nimeitazama dunia yangu, mi dunia yangu ilikuwa hakuna. By the time naangalia dunia yangu ilikuwa hakuna. By the time naangalia dunia yangu ilikuwa ukiwa. By the time naangalia dunia yangu ilikuwa tupu. Sina kitu. Lakini nina kitu kimoja tunajua, mimi ni Mungu. Kama mimi ni Mungu, naweza nikafanya. Nikafanya kwa kufanya nini? Kwa kusema. Kwa kusema tu. Na nikaanza kusema. Mungu cha kwanza alichosema baada ya kuwa dunia hakuna kitu, ukiwa na iko tupu, akasema iwe nini? Iwe nini? Iwe nini?
Nuru, nuru.
Iwe nuru. Wewe umeshakuamua tu ukasema kwamba iwe nuru. Umesha kusema tu hivyo. Au unakimbiliaga maombi? Ha? Ngoja nikwambie, yani wewe unajua inashangaza sana Mungu anavyojiomba. Yani mimi I don't know bwana. Mimi sijui bwana. Inashangaza sana Mungu anapojiomba. Naleta maombi yangu mbele zako Baba, wewe ndio unafahamu. Ni vizuri kufanya maombi, ila ni vizuri kufahamu wewe ni nani kwanza. Ni vizuri kufahamu wewe ni nani. Ni vizuri kujitambua wewe ni nani. Ni vizuri kutambua position yako wewe ni nani. Ukishafahamu position yako wewe ni nani, hata utakapo, maana maombi tumeichukulia kana kwamba ni begging, lakini mimi ninavyoona na ninavyoamini maombi ni maongezi. Maombi ni maongezi. Ni mazungumzo kati yako na huyo ambaye umemuita Mungu. Ila sasa bahati mbaya sana au bahati nzuri, huyo ambaye yeye ameitwa Mungu, ambaye wewe siku zote waga unapelekaga maombi kwako, amemimina roho wake kwako. Sijui kama umeshawahi kuwaza hicho. Yaani Mungu ambaye yuko mbinguni, ambaye siku zote unamwombaga yuko mbinguni, alishamimina roho wake kwako, yuko ndani yako. Kwa lugha rahisi ni kwamba kila siku unavyofanya maombi kumuomba Mungu, in fact unaomba kitu ambako kiko ndani. Ulishawahi kujua hicho? Kwamba unapofanya maombi unaomba kitu ambacho kiko ndani yako. Ulishawahi kuwaza tu hivyo? Kwamba ninaomba, sasa unamuomba huyo huyo Mungu, lakini unamuomba yuko ndani yako. Umewahi kuwaza tu hivyo? Au waga ukiingia kwenye magoti namna hiyo, ukianza kuomba una tendi tu kwanza ile hali ya kidini ya kawaida kwamba Baba yangu uliye mbinguni. Kwa nini tumekwama kwenye mentality ya kidini ya Baba yangu uliye mbinguni? Kwa nini tusihame kwa Baba aliyeke mbinguni, twende kwenye Baba aliye ndani yetu? Kwa nini usiende tu mahali ukasema Baba uliye ndani yangu? Kama ni kweli unataka kweli kumuomba huyu Baba na kuko alipo, sema Baba uliye ndani yangu. Kwa nini usiende tu hapo, ukaanzia hapo tu? Kwamba kumbe yuko ndani yako. Kumbe yani kuna maombi fulani waga tunaomba, tunasema kwanza unaanza maombi ya kusafisha njia, si ndio? Si hapo hayo maombi ya kusafisha anga, ili maombi yasifanye nini? Ili maombi yasifanye nini?
Yasizuiliwe.
Maombi unasafisha anga, ninavunja, namkamata sijui roho gani. Kuna maroho fulani yanatajwa hapo, anakamatwa, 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 alafu unapata ile feeling ndani yako kwamba sasa maombi yanaweza yakaenda mbele za Baba kwa sababu hakuna kizuizi. Kwa hiyo unaanza kupeleka mbele za Baba. Kwa nini sasa usianze kuanzia leo? Anza kuamini kabisa kwamba Baba hayupo huko ambapo ulipokuwa unasafisha njia. Baba yuko ndani yako, kwa sababu alisema hivi, usiondoke Yerusalemu mpaka nguvu zitakapofanya nini?
Wajilia. Manake atakayewajilia nani? Roho nani? Mtakatifu. Je, unaamini Roho Mtakatifu yuko ndani yako? Unaamini hicho kitu? Je, unaamini huyu Roho Mtakatifu aliyo ndani yako ni Mungu? Kama unaamini Roho Mtakatifu aliyoko ndani yako ni Mungu, kwa hiyo kumbe unapokuwa unaleta maombi, unapeleka maombi yoyote kwa Mungu, unayapeleka wapi? Halo?
Amen.
Unayapeleka ndani yako. Mi baada ya kugundua hichi kitu, baada ya kuona kwamba kumbe, kugundua kwamba kumbe mimi ni Mungu, lakini vile vile mimi ni mwana. Mimi ni nani?
Mwana.
Ni mwana. Lakini pia mimi ni Mungu. Okay. Kwa hiyo kuna wakati nakuwa kama mwana, naenda kwa Baba naomba. Lakini vipi Bwana aliye ndani yangu ambaye ni Mungu, yeye anafanya nini? Mimi kama mimi ninamuomba. Kama mimi ninamuomba na nimechukua hatua kama mwana, nasema mimi kama mwana nakuja mbele zako Baba, ninaomba tu, nina jambo hili na hili na hili na hili na hili, nataka likae hivi na hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Amina Baba, naamini umenisikia. Je, Baba atakaa tu kimya au anatakiwa naye aseme jambo? Anatakiwa aseme jambo. Anasemaje? Sababu Mungu ni roho. Anasemaje sasa ili nisikie kwamba amesema? Wengi tunasemaga hivi, unaenda kulala, si ndio? Unasema atakujibu kwenye nini? Hata mimi nilikuwa hivyo. Nilikuwa nafikiria kwamba atanijibu kwenye ndoto. Nikiamka asubuhi nawahi kukumbuka zile ndoto, hivi nimeota kitu, nimeota kitu hamna. Au namfuata mtu mwingine anasema, hivi kwenye yale maombi tumeomba kweli umepata ujumbe wowote? Si ndivyo? Si ndivyo tunavyofanya? Waibrania 1 anasema hapo zamani alisema na sisi kwa manabii na kwa njia za ndoto. Si ndivyo walivyosema? Lakini siku hizi anasema na sisi kupitia nani?
Mwana.
Siku hizi anasema na sisi kupitia nani? Mwana. Mwana ni nani? Kwa kama mwana nyosha mkono juu. Okay, kwa hiyo siku hizi anasema kupitia wewe. Kwa hiyo Mungu akinyamaza ni kwa sababu wewe umefanya nini?
Umenyamaza.
Umenyamaza. Nafundisha vitu vigumu sana. Nakufundisha vitu vigumu sana. Ila ndivyo vilivyo. Kwa hiyo mimi nakupa tu ushuhuda wangu, kwa sababu nikikufundisha kitu kiliko hewani unaweza usikielewe, ila nakwambia kitu ambacho mimi nimekifanya.
Amen.
Umenielewa?
Amen.
Nasema kitu ambacho mimi nimekifanya. Nasema kitu ambacho mimi nimekifanya. Mimi binafsi na mke wangu na familia yangu tumekifanya. Baada ya kuwa tumefanya maombi mengi sana. Mimi mnaponiona hakuna maombi sijafanya. Yaani kwenye hayo maombi ninayowaambia hayo ya example hakuna ambayo sijafanya. Mimi nimefanya maombi hadi ya kwenda porini, mnakaa porini siku 3, amvai nguo yoyote, mnavaa magunia. Wangapi wameshawahi kuvaa magunia? Hakuna hata mmoja. Sisi tulikuwa tunaenda porini tunakaa siku 3 tumevaa magunia. Kwamba ni maombi ili vitu vifanyike. Hakikuwahi kufanyika kitu hata siku moja. Tulisumbuka sana. Kama ni maombi ya mfungo, hamna ambayo sijafanya. Yote nilifanya. Lakini baada ya kuja kwenye hii siri kubwa ya Mungu, baada ya kuja kwenye hii siri kubwa ya Mungu, nikaja kugundua hichi kitu kwamba mimi ni mwana wa Mungu. Na ninakuwa mwana wa Mungu tu kwa sababu ya Roho wake aliyokuja akakaa ndani yangu. Na Roho wake akija akikaa ndani yangu, mimi nakuwa ndani yake na yeye anakuwa ndani yangu. Na kama mimi nikiwa ndani yake na yeye yuko ndani yangu, maana yake ni kwamba sina tofauti na Yesu alivyosema kwamba usadiki ya kwamba mimi ni ndani ya Baba na Baba yu ndani yangu. Kwa hiyo alioniona mimi amemuona Baba. Kwa hiyo kwa vyovyote vile mimi pia ni Baba. Halo?
Amen.
Mimi ni mwana, mimi ni baba. Ila position inategemea tu na ufahamu wangu au positioning yangu ya wakati huo. Yaani nitakapojiweka kwa wakati huo. Kama okay, if that's the case now tutakwenda katika mtindo huu. Tutakuwa tunafanya prayer. Hicho sasa ni kitu ambacho niliwafundisha hadi vijana wangu ambao tulikuwa tumeanza nao huduma kipindi hicho mwaka elfu mbili na Mwaka 2005, 2006 tumeanza huduma pale. Nimepata hii revelation. Excuse me. Nikamwambia okay, sikilizeni. Kitu ambacho Roho wa Mungu ananifundisha ni positioning. Kuna position hapa tunaweza tukatembea nazo. Kuna position tunaweza tukakaa kama wana. Alafu tukikaa kama wana tuzungumze kama wana. Alafu baada ya hapo tunaweza tukahama tukaenda kwenye position nyingine. Tukazungumza tena kwa namna nyingine. Kwa hiyo tukasema okay, sasa tuanze hivi. Tunaanza position kama wana, tunakuwa na maombi yetu kwa Baba. Kwa hiyo kila mtu awe na maombi yake kwa Baba. Mimi nilikuwa na maombi haya. Nikasema Baba, tena wanaambia hapana kupayuka, msio mnaongea mnapayuka sana. Ongea tu pole pole, mnazunguka tu hapo, kaeneo ketu kalikuwa kadogo kama hapa tu hivi. Nasema zunguka tu hapo, ongea ongea tu hapa. Kwa hiyo mimi nikawa nazunguka tu namna hii. Nasema Baba, asante kwa kunipa tu ufahamu wa kujua kwamba mimi ni mwanao, na mimi nimeamini kabisa mimi ni mwanao, na lakini nina jambo hili. Umaskini unanisumbua kidogo na mimi napenda nikutumikie. Haya ndio maneno nilikuwa nasema. Mimi napenda nikutumikie sana, ila katika hii hali ya umaskini wa namna hii kukutumikia inakuwa ngumu sana. Inakuwa ngumu sana. Umeniona mwenyewe nimetembea kwa watu hao wawili, naenda kuomba msaada huu, msaada hii, nataka kwenda kufanya kazi sehemu fulani, nataka kufanya hivi, nataka kupeleka kipindi kwenye redio. Yaani kila mtu ananiona mtu wa ajabu. Kununua tu hata hapa viti imekuwa ni shida. Unaenda unachangisha watu hawana hela na nini na vitu kama hivyo. Baba, mimi nataka tu niwe na nguvu, niwe na uwezo, niweze kufanya vitu vyote mimi mwenyewe. Yaani hii kazi yako lazima iende, lakini haiwezi kwenda kama sikuwa sina hela na nini. Kwa hiyo naweka tu mezani kwako kwamba ninahitaji pesa, pesa za kutosha kabisa kufanya kazi ya Mungu iende na vitu kama hivyo. Lakini zaidi sana vile vile hata mimi mwenyewe niwe na gari, niwe na nini, niwe na nyumba nzuri. Hata sina hata nyumba, sina chochote. Niwe na nyumba, watoto wangu wasome vizuri, wafanye hivi. Lakini hivyo, yani kufanikiwa sana. Hiyo ndio kitu ninataka zaidi. Alafu ukasema amen, amen. Wote tunakubaliana amen. Kila mtu ameomba amen, amen. Haya. Okay guys, sikilizeni. Tumeshaomba kama wana. Now tuna switch. Mwambie jirani yako switch.
Switch.
Yes. Unajua huko kama uchawi, lakini ndivyo ilivyo. Kama sasa tuna switch. Una switch nini? Sasa uongei kama mwana, ongea kama baba. Haya, let's go. Tunaenda kama baba. Amen, amen. Tunaanza. Mwanangu, nimekusikia. Hapa hapa. Wana. Yaani unajua kama uchawi ndivyo inavyofanya kazi. Mwanangu, nimekusikia. Maombi yako yamefika kwenye kiti changu na yanafanyia kazi. Hivi ninavyoongea nimeshawakabidhi idara mbalimbali wanafanyia kazi. Naamini kabisa moyo wako umekaa kabisa kufanya kazi yangu, na kazi yangu itakwenda kabisa. Itafika wakati hautahangaika tena kwa pesa, kwa sababu ninakwenda kukupa pesa zisizo za kawaida. Nitakuwezesha, utakuwa na pesa ya kufanya kila kitu. Mtakuwa na magari ya kutosha yasiweze hata kupaki sehemu ambazo nyie mnazo. Mtakuwa na manyumba ya kutosha, mtakuwa na nini, mtakuwa na... Sasa hapo inakuwa naongea kiasi kwamba mpaka napotea kwenye yale maneno. Mpaka najikuta naongea tu, naongea tu, naongea tu, naongea tu, naongea tu, naongea tu, naongea tu. Alafu tunamaliza nasema amen, asema Bwana. Hivi unasikia hayo maneno nasema?
Amen.
Asema
Bwana.
Nikisema hivyo tumeamini hivyo imeisha. Mwaka 2005, 2006, 2007, 2000 tunasemaga tu hayo maneno. Tunasemaga tu, tuko kwenye miti yetu, tunasemaga tu. Mpaka 2010 tunasemaga tu. Tupo kwenye miti yetu tunasemaga tu. 2011, 12 vitu vikaanza kubadilika. 2010, 11, 12 vitu vikaanza kubadilika. 13 vitu vikaanza kuonekana. 14 vitu vikaanza kuonekana. 15 ndio la la la. 16 ni balaa. Leo ukisema 19 ni shida.
Amen. Hallelujah.
Kila kitu tulichokisema kimetokea. Kila kitu. Kila kitu alichojibu Baba. Na hakujibu Baba kwenye ndoto, nilijibu mimi mwenyewe. Lakini mwisho nikaweka signature, asema Bwana
wa majeshi.
Sasa ukisha wewe hivi unajua kupewa roho wa Mungu ndani yako sio kitu cha mzaa mzaa.
Amen.
Ni kuaminiwa kiasi kikubwa kuliko kawaida. Ila tatizo ni kwamba sisi hatutumii huyo roho, tumemchukulia kama vile roho wa kulia mandazi. Ule roho hatumtumii, yani tunamchukulia yani kwamba yeye ndio atasema mwenyewe. Hawezi kusema mwenyewe. Baba siku hizi anasema katika mwana.
Amen.
Si ndivyo alivyosema Waebrania?
Naam.
Katika siku hizi anasema katika mwana. Kwa hiyo msemeshe, usimpache anyamaze. Najua unayo mahitaji mengi, utupu ni mwingi, hakuna ukiwa, kila kitu kwenye maisha yako hakuna. Lakini unasemaga nini? Maombi yako ukishayatoa yanajibiwa? Jibu maombi yako. Answer your prayer. Kwa nini? Kwa sababu mamlaka, uweza, nguvu umo ndani yako kufanya hivyo vitu vyote, kuvisema hivyo vitu vyote na vitatokea.
Amen.
Yaani utaamini kuna vitu vitakufuata, utaamini. Yaani kuna vitu vitakufuata, utaamini. Kwa kusema. Acha maisha ya Kikristo ya maombi. Achana na hivyo vitu. Maombi ambayo hayana majibu, achana na hivyo vitu. Ishi maisha ya Kikristo ya kujibu, kwa sababu unayo mamlaka ya kujibu. Kwa sababu Mungu amejiaminisha. Yaani kuna siku fulani niliwahi kufundisha, nasema eti Mungu amejipa wewe. Nani anakumbuka niliwahi kufundisha hicho kitu? Yaani unajua kuchukua roho wake kukupa wewe, maana yake Mungu amejipa wewe. Yaani amejichukua mzima mzima. Yaani imagine kwamba sijui mtu mmoja angekuwa hapa afu nimemwangukia tu kwamba yaani Mungu amejipa wewe. Afu anakuambia yani mimi Mungu nimejipa wewe, fanya unavyotaka. Afu mimi nimekaa. Ukinyanyua mkono naye amenyanyua. Ukinyanyua mkono huu naye amenyanyua. Ukinyanyua mguu naye amenyanyua. Yaani amejipa wewe.
Amina.
Hivi umewahi kumwaza Mungu wa hivyo? Ndio huyu Mungu anavyotupenda. Yaani hataki kutupimia chochote, anataka sisi kila kitu tujipimie wenyewe tunatakaje. Kwa hiyo ukimkuta mtoto wa Mungu anapata shida, anahangaika, ni kwa sababu tu hajajitambua yeye ni nani. Ndio maana anapata shida. Lakini ukishajitambua wewe ni nani, haupati shida. Hata ule ukiwa na utupu haukusumbui, kwa sababu unajua mimi ni Mungu, nasema tu. Nasema tu vitu vitakuwa tu. Mimi mwaka 15, 6, 7, 8, 9, 10. Tunasema tu. Miaka 6 mtu mwingine angesema bwana, bwana hamna vitu vinavyotokea. Miaka 6 tunasemaga tu vitu havipo. Tulisema tu. Leo kila kitu kinatokea.
Amen.
Tulisema tutakuwa na kiwanda, leo tuna kiwanda. Tulisema tutakuwa na magari hata hakuna pa kupaki, leo. Yaani siku moja utapata neema utakuja hapa, hayana hata sehemu za kupaki, yani yamejaga. Tulisema tutakuwa na mabiashara ma international. Leo tuna mabiashara ma international. Rafiki yangu yule pale tunafanya naye biashara international. International businesses. Tulisema tutahubiri injili nchi nzima. Leo niko Kigoma nahubiri injili. Sisumbuki na mtu yoyote.
Amen.
Nikisema sasa hivi naondoka naenda wapi? Nakwenda popote, kwa sababu nilimwambia baba, mimi nataka nikihubiri injili. Yaani sitaki kusumbuka bwana, mimi sitaki bwana, sitaki kusumbuka. Mtu akiamua kunisupport yani support tu, lakini sio mimi niseme kwamba asiponisupport siendi. No! Mimi hiyo kitu sitaki bwana. Naye alinisikia na akanijibu kupitia kinywa changu akasema, mwanangu nimekusikia.
Amen.
Lakini hayo maneno niliyasema mimi iko kama uchawi. Wachawi, ngoja nikupe hadithi ya wachawi. Sijui kama unaujua uchawi. Mimi kuna wakati fulani nishawahi kwenda kwa waganga kuroga roga. Ukienda pale mnafanya, mnafanya, lakini mwisho wa siku ukiondoka ili uende kufanya kile, ili ende kilifanyike kile ambacho mliongea naye, yeye amepiga piga turungili zake, lazima akwambie ukifika kule nenda ukaseme. Asema hivi? Anasema nenda ukaseme, anasema ukanuize. Si ndio unaposema? Ukanuizie. Kwa nini anakuambia ukanuizie? Kwa sababu anajua kuna nguvu ya kimungu kinywani mwa mtu, kwa sababu ya roho wa Mungu aliye ndani yake. Kwa hiyo wanatudanganyaga tu wache waganga, hawana lolote. Wanajua tu ukweli kwamba iko nguvu ndani yetu. Ila kitu ambacho hatujui kutumia kinywa Kuamsha ile nguvu iliyo ndani yetu. Ndio maana wanatuchomekea na tunguli tunguli zao. Tukutukutu, hamna lolote, hamna lolote.
Amen.
Nguvu iko ndani yetu sisi, sio wao. Wao hawana nguvu yoyote. Sisi ndio tuna nguvu. Sisi ndio tuna nguvu. Anakuambia uende njia panda, ukifika njia panda wale usiku saa 6 uwe umevua nguo, sawa? Unajua kwa nini anakuambia uvue nguo? Unajua kwa nini anakuambia uvue nguo? Unajua kile kitendo cha kuamini kuvua nguo kwenda pale, maana yake uko very serious. Kwa hiyo hata utakapofika pale kwenda kukisema kile kitu ambacho amekwambia ukakiseme, utaenda kukisema very serious, kutoka moyoni kabisa. Kwa sababu wewe imagine kwanza umevua nguo kwanza, imagine. Anatafuta tu ile attention yako, hana lolote. Yaani ni saikolojia tu. Nakuambia wewe fulani, nakueleza kabisa wewe utakuwa hivi. Yaani kwa nini? Ni nguvu iliyo ndani yako, hamna lolote. Ndio hicho Mungu alichotufanyia sisi. Hivi vitu vingine vyote unavisikia ni mbwembwe tu. Kimoja tu ametufanyia, alitupa roho wake ndani yetu. Huyu roho wake ametupa ili tufanye chochote tunachokitaka. Chochote tunachokitaka tukifanye kwa kusema. Hebu soma Warumi, soma Warumi uone hichi kitu. Nimesema leo hamna mashamsham kwenye hichi kitu ninachokiongea, ila ni kitu sensitive. Some Warumi poti. Warumi 10.
Warumi 10.
Soma mstari wa 5 kwenda mbele.
Warumi 10 mstari wa 5 na kuendelea.
Wa 5.
Kwa maana Musa aliandika juu ya haki itokayo kwa sheria, ya kuwa mtu afanyaye hiyo ataishi kwa hiyo. Bali ile haki ipatikanayo kwa imani yanena hivi, usiseme moyoni mwako, ni nani atakayepanda kwenda mbinguni? Yani ni kumleta Kristo chini.
Au
Au ni nani atakayeshuka kwenda kuzimuni?
kwenda kuzimu.
Yani ni kumleta Kristo juu kutoka kwa wafu.
Kutoka kwa wafu. Namba 8.
Lakini yanenaje?
Lile neno
Lile neno li karibu nawe, katika kinywa chako na katika moyo wako, yani ni lile neno la imani
li. Na katika moyo wako, yani ni lile neno la imani tulihubirilo.
tulihubirilo.
Hivi umeelewa alichosema hapo?
Amen.
Anasema mtu asiseme, maana kuna wakati fulani tunasemaga Yesu shuka, si ndio? Yesu shuka. Shuka Bwana naweza na nguvu, si ndio? Si ndio? Mtu hapo anasema hivi, mtu asiseme ashuke. Alafu kuna wengine wanaweza kusema atoke chini, atoke huko kuzimu. Anasema mtu pia asiseme kutoka kuzimu. Kwa nini? Kwa sababu lile neno liko ndani yako, liko kinywani mwako na moyoni mwako. Neno hilo ni nani? Neno hilo ni nani? Mungu. Anasema Mungu hayuko mbinguni wala hayuko kuzimu, ila yuko kinywani mwako na moyoni mwako kusema. Mungu ni neno. Amen.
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 Mungu ni nini?
Ni neno.
Mungu ni neno. Neno akafanyika kuwa, neno akafanyika kuwa, tukauona utukufu wake.
Mwili.
Sasa huyu neno aliyofanyika mwili, wakati huo tunamzungumzia ni Yesu, alifanyika kuwa mwili. Yesu baadaye akarudi huko alipokuwepo. Lakini sasa anasema wale wote waliompokea waliwapa uwezo wa kufanyika kuwa nani?
Wana.
Wana. Manake ni nini? Ni neno. Kwa sasa ni sisi sasa hivi ndio neno lililofanyika nini? Ni sisi sasa neno lililofanyika nini? Nataka upande vizuri. Ni sisi sasa ni neno lililofanyika kuwa nini?
Mwili.
Mwili. Ni sisi sasa ndio neno aliyofanyika kuwa mwili. Nimewachanganya hapo? Yesu ni neno aliyofanyika kuwa mwili. Tukaona utukufu wake, akaondoka akarudi kwa Baba, si ndio? Leo hii sisi ndio tumefanyika kuwa mwili. Ndio kile kitu tulikuwa tunakizungumza jana, unasema born again, kuzaliwa mara ngapi? Unazaliwaje mara ya pili? Ukisoma hiyo Yohana 1, twende pale. Twende hiyo Yohana 1 muione. Yohana 1:12.
Yohana 1:12.
Nahisi kama nimeishusha nyundo kwa haraka. Itakiwa bado nitafute njia fulani ndefu ndio nije nishuke.
Yohana 1:12.
Soma.
Sema, bali wote waliompokea aliwapa uwezo kufanyika watoto wa Mungu.
Sikiliza, sikiliza. Wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika kuwa Kwa nini?
watoto.
Sio?
Ndio wale waliaminio jina lake. Waliozaliwa si kwa damu.
Waliozaliwa si kwa nini?
Kwa damu.
Waliozaliwa si kwa nini? Endelea, kwa nini?
Wala si kwa mapenzi ya mwili.
Wala si kwa mapenzi ya mwili. Sio baba na mama waliamua uzaliwe. Endelea.
Wala si kwa mapenzi ya mtu.
Wala sio kwa mapenzi ya mtu, Bali kwa Mungu.
bali kwa Mungu.
Manake Mungu ni nani? Mungu ni nani? Mungu ni nani? Neno. Kwa hiyo umezaliwa kwa neno. Kwa hiyo neno akafanyika kuwa mwili. Kwa hiyo wewe sasa hivi ni neno. Manake nini? Manake lile neno lililoumba mbingu na nchi, sasa hivi wewe unapozunguka hapa Kigoma mjini, manake ni lile neno lililoumba mbingu na nchi linazunguka wapi? Linazunguka wapi? Usiogope kusema. Lile neno lililoumba mbingu na nchi linazunguka wapi? Kigoma mjini. Unapoenda kulala nyumbani, lile neno lililoumba mbingu na nchi limefanya nini? Alafu sasa kuna mchawi yoyote anaweza kuja kugusa neno lililoumba mbingu na nchi? Unajua ndio maana watu wengi wanateswa sana na wachawi. Ndio maana wachawi wanawatesa sana watu wengi. Kwa nini? Kwa sababu hawajui kwamba wao ni neno. Hawajui kwamba wao ni neno lililoumba mbingu na nchi. Amen.
Amen.
Wewe ni neno Bwana. Mwambie jirani yako wewe ni neno. Yes. Sasa kama wewe ni neno, kuanzia leo unatakiwa uwe makini sana unachokisema.
Amen.
Usichukulie poa kwenye kitu unachokisema. Kila kitu unachokisema ni nguvu. Yaani Mungu wakati anasema iwe nuru, akusema iwe nuru. Alisema tu iwe nuru. Yaani kama wewe tu utakavyosema. Nguvu sio ile sauti, nguvu ni ile roho iliyoko ndani yako. Ndio nguvu. Kwa hiyo uwe makini unasema nini. Mimi wana mtu wa hivyo hivyo bwana. Kwetu sisi bwana, nimefuatilia sana historia yetu. Kwetu sisi ni watu ambao hatuendagi mbali sana. Hata hivi nilipofikia mimi nina kapikipiki. Nimejitahidi sana. Nimejitahidi sana. Hivi umesikia hayo maneno aliyosema? Umesikia hayo maneno aliyosema? Lakini anasahau kwamba yeye ni neno. Mtoto afanye vizuri shuleni, anakuja. Ukumbuke wewe ni neno. Angalia unamwambia nini. Mtoto mjinga kabisa. Mimi sikuwa kama hivi, pumbavu. Wewe ni neno. Angalia unamwambia nini. Kila kitu unachokisema kwako ni nguvu ya ujenzi. Zaburi utaisoma wewe mwenyewe 45 inazungumza hicho kitu kwamba ulimi ni mwandishi nani? Mstadi. Ulimi wako ni mwandishi mstadi. Angalia sana unasema nini. Especially mimi sasa niongee na vijana wadogo. Vijana wadogo hawa mabinti hapa wamekaa hivi. Angalieni sana mnachozungumza. Vijana wadogo wale, angalieni sana mnachozungumza. Be very careful unachozungumza. Usizungumze kitu chochote negative kwenye kinywa chako. Chochote negative usizungumze. Kwa nini? Kwa sababu wewe ni nguvu iliyoumba mbingu na nchi. Kila kitu utakachokizungumza kitatokea. Sasa kwa nini usizungumze mambo mema tupu ili yatokee mambo mema matupu? Mimi tangu nigundue hicho, nikawa tu najinenea mambo mema. Pamoja na shida zangu zote nilizokuwa nazo, lakini nilikuwa nanena tu mambo mema. Nilikuwa nanena tu mambo mema. Nilikuwa nazungumza tu mambo mema. Nazungumza vitu ambavyo wote walikuwa wananisikia walikuwa wananiona kama chizi. Walikuwa wananiona kama chizi kwa sababu wakati tunazungumza hivyo tulipataga bahati tukanunua on speaker kama hizi za zinazowekwa misikitini. Tukawa tumefunga pale juu kwenye hema yetu ya miti. Kwa hiyo tulikuwa tunafanya yale maombi, tulikuwa tunayafanya kwenye mic ya on speaker.
Nilizungumza hayo maneno, wote walikuwa wananiona chizi, na nilikuwa nasema kwamba eneo hili lote tulilopo hapa, hili lote tutalimiliki, tutalinunua lote, halitabaki hata sehemu moja. Hebu imagine mtu mwenye nyumba unamwambia kabisa. Na nilikuwa nasema wanasikia, talinunua lote, lote litakuwa la kwetu, yote tutaweka tu, itakuwa ni maeneo yetu, hakuna atakayezuia. Asema Bwana, asema Bwana. Watu walisema mchungaji wenu ni chizi, amechanganyikiwa. Kwanza hana hata kibanda, anakaa kwenye nyumba ya kupanga, anasema kwamba atanunua hizi nyumba zote. Ataweza wapi? Hayo ni maneno yalisemwa. Leo hii njoo pale, kila eneo tumelinunua wote, kwa nguvu ya nini? Nguvu ya nini? Neno. Kwa hiyo leo ni siku ya pili ya semina yetu. Sikutegemea kwamba naweza nikalishusha ili bomu ghafla hivi, lakini naamini kila mtu ameweza kulihimili, si ndio? Ha? Kwa namna hiyo nataka leo tusimame hapo ulipo. Kabla kama kuna mtu ana swali, kabla sijaenda kwenye hichi ambacho nataka kufanya. Kama kuna mtu ana swali.
Yeah, asante sana mzee wa Neema kwa maneno mazuri sana. Mimi katika kitu ambacho nimekisikia hapa kwa muda mfupi ambao nimefika, nimekuja kugundua kwamba kumbe sisi wenyewe tunaji underutilize.
Yeah.
Kwa maana kuna mazingira fulani ambayo tumekalili kwa muda mrefu, kwamba ukimwona mtu labda anatoa pepo anafanya hivi, ndio unajua kwamba yeye yule kweli ana upako yule ana upako yule.
Ana roho Mungu.
Lakini sasa huo upako unakuwa unaishia kwenye labda kwenye kukemea pepo, kufanya hivi. Kumbe angeweza kutamka maneno, yani ni zaidi ya ile, yani ndio test ambayo unaipata, yani ni zaidi, ni anaweza kufanya zaidi ya kutoa pepo na hivyo vitu vingine, sijui kutibu nani, kuponya, sijui kufanyaje.
Zaidi ya ile. Zaidi ya kutoa pepo.
Yani hivyo ni vitu ambavyo vimezoeleka ambavyo vinafanyika katika mazingira tulionao. Kumbe tuna nafasi ya kuweza kufanya zaidi ya hapo.
Yeah.
Sasa nilikuwa wakati naendelea kufundisha, nilikuwa natafakari kitu kimoja. Kuna kwenye Danieli pale kuna maneno fulani ambayo tulishawahi kuyasikia kwamba malaika alikuwa ni Gabrieli yule au alikuwa
Gabrieli ndo alienda pale.
ndo alimtokea nani? Danieli.
Danieli.
Inaonekana kwamba wakati anashuka kulikuwa na vita kubwa pale kwamba mfalme wa uweza wa anga alimzuia siku 21 kuweza kufika huku kuleta ujumbe kwa Danieli.
Kulikuwa na vita. Asifikishe ujumbe.
Sasa ile ilikuwa inatupa picha kwamba kumbe haya tunavyoomba maombi ambayo tunatakiwa tuyapeleke juu. Kwa hiyo hiyo zana ya kuweza kuvunja nguvu zilizoko juu tulikuwa tunaipata kwenye eneo kama hilo, kwamba wako nani yule yani mkuu wa uweza wa anga yuko juu kule, ambaye maombi yetu mengi sana watu tunayaomba pengine tushajibiwa, lakini huwa anayazuia kwa siku nyingi, kwa sababu aliweza kumzuia Gabrieli mpaka Gabrieli akaenda kunani akatoa taarifa kule, akaja Mikaeli kumsaidia kupigana.
Yanazuia kwa siku nyingi. Akaja Mikaeli kumsaidia, sasa nimemwacha huko.
Unaona? Kwa hiyo kwa msingi huo tukawa tunakuwa na mafundisho kwamba ili kuweza kupambana na hiyo nguvu kuitoa pale, inabidi tufunge na kuomba sana mpaka yani magoti yachubuke yote, ndio ili yule nani mkuu wa uweza wa anga aweze kufanyaje, kushindwa, kuzuia maombi yetu yasiende juu.
Tuvunje. Kuachia.
Sasa hiyo zana na hichi ambacho nimekisikia hapa ndicho ambacho kidogo nimeona kwamba kumbe ni nazungumza mimi mwenyewe, kumbe ni mimi mwenyewe hapa ambaye ndio natakiwa niombe na pia nijibu hapa hapa, nijibu yale maombi. Kwa sasa kuna hiyo zana, lakini pia kuna jambo jingine ambalo limezoeleka sana na kwa wapendwa wengi, nafikiri nikizungumza hivi watakuwa wananielewa hawa wapendwa, kwamba nilishashuhudia kuna mama mmoja mpaka hivi tunavyozungumza anaelekea kuzeeka.
Kuzeeka.
Anaelekea kuzeeka. Lakini katika kipindi chote kile katika historia yake Ni kwamba wamekwenda wachumba na wachumba, lakini kila akienda akilala akiamka anasema Bwana hajafanyaje?
Hajanionyesha.
Hajanionyesha. Mpaka leo. Yule mtani nilikuwa nakaa nilihama, lakini ndio story iko hivi. Yaani wamekwenda wachumba na wachumba, lakini kila mchumba anayepatikana inabidi kwanza aende akafunge ili aonyeshwe sasa kwamba huyu anastahili au hastahili. Sasa hichi ambacho nimekisikia hapa kinaonyesha kwamba kumbe njia ile ya kwenda katika maombi ya namna ile, kumbe tumejichelewesha kwa kiwango kikubwa sana kwa haya uliyozungumza. Sasa hapo nataka kidogo unifafanue vizuri kidogo ili nifunguke zaidi kwamba inakaaje ile yale maombi ya kwenda juu na hii ya kufunga kuonyeshwa. Yaani mtu analazimisha kuonyeshwa hata kama kila akilala anaona kwamba kuonyeshwa, sasa mbona hakuji? Lakini ngoja tu niendelee kufunga hapa mpaka itakapokuja kuonyeshwa.
Sawa kabisa.
Kidogo hapo kidogo hapo.
Hii swala la nani la maombi ni kweli uweza wa anga alikuwa anazuia maombi then kipindi hicho kwa sababu ya separation, kwa sababu ya utengano uliokuwepo kati ya mwanadamu na Mungu. Kwa sababu Mungu alikuwa anakaa sehemu yake huko, sijui wapi, ni sijajua vizuri, lakini ni mbinguni huko alipokuwa anaposema, ni mbali kidogo na hapo. Ili uweze mwanadamu kupata maombi lazima kuwe na transfer ya hizo messages. Na tumesoma kwenye Waebrania hapo amesema kwamba zamani alikuwa anasema nasi kupitia manabii, kupitia ndoto, si ndio? Lakini malaika pia. Na ndoto mara nyingi alikuwa akizungumza katika ndoto, walikuwa ni malaika ndio wanatokea. Wanasema ukisoma wakina nani huyo Yusufu, kina nani walikuwa wanatokewa na ndoto wote, malaika anazungumza nao. Hiyo ilikuwa ni kipindi hicho. Leo ni tofauti. Kwa nini ni tofauti? Kwa sababu Mungu tena hakai huko mbali alipokuwa anakaa. Mungu tena anakaa wapi? Mungu anakaa wapi? Ndani yetu. Sasa kwa hiyo kama Mungu anakaa ndani yetu, sijajua kuna umbali gani kati ya maombi yako na ndani yako mpaka huyu mkuu wa uweza wa anga aweze kuzuia hayo maombi. Sijui kama kuna umbali. Ndio maana tumesoma sasa hivi Warumi 10:5 anasema mtu asiseme aende mbinguni wala asiseme atoke kuzimu aje huko, bali lile neno liko kinywani mwa mtu na moyoni mwake. Kwa hiyo umbali wa wewe kujibiwa maombi yako ni kinywani na kwenye moyo. Huu umbali huu hapo. Wangapi wanauona huu umbali? Uweza wa anga ataweza kukaa hapa katikati? Kwa hiyo hapa ndipo kuna huo umbali wa kuweza kujibiwa maombi yako. Kwa hiyo ilikuwa ni biashara zamani ya kina nani kabla ya Kristo kuja. Kristo alipokuja maana yake ni kwamba Roho wa Mungu amekuja, Roho wa Mungu yuko ndani yetu. Sisi tumekuwa hekalu la nani? Amfahamu kwamba niye mmekuwa hekalu la Roho wa nani? Wa Mungu. Kwa hiyo sisi tumekuwa hekalu la Mungu. Kwa hiyo Mungu anakaa ndani yetu. Swala la majibu ya mchumba. Mimi bwana, hiyo nitasema mimi. Sawa. Mimi bwana, kitu nimejifunza kuhusu hichi ni kwamba swala la mtu kuwa na mchumba na kuona kwamba ndio yeye au si yeye ni swala la mtu binafsi sana. Halina uhusiano na Mungu. Katika maana kwamba Mungu sasa atakwambia kwamba huyu ndio wa kwake. Najua Mungu amesema atamuumbia mtu mwenza wake, si ndio? Kwa hiyo unaenda mbele Mungu unasema, Mungu naomba nione kama huyu ndio mwenza wangu na vitu kama hivyo. Mimi binafsi na siamini hicho. Naamini kwamba yule mtu tu ambaye anamridhia moyoni mwake, huyo mtu anaweza kuwa wa kwake. Wengi tunakuwa na nani kwamba mtu ambaye Mungu amekuletea atakuwa ni mtu ambaye akija kwako hata kusumbua. Si ndio akili tulionayo? Hata kusumbua. Kwa hiyo kwa vile hata kusumbua, kwa hiyo huyo ndio wa kwako. Haijawahi kutokea kitu kama hicho. Yoyote atakayekuja kwenye maisha yako ana masumbufu yake, ana mapungufu yake.
Ukiridhia moyoni mwako kwamba huyu ndiye. Mimi naongea kwa experience yangu tu kwamba mke wangu, mtu wa kwanza ambaye nilitaka kuoaga huko mwanzo alikuwa sio yeye ile wa leo. Sio yeye. Ila ikatokea akaja huyu. Na alikuja katika namna ambayo haisomeki vizuri sana. Kiasi kwamba wapo watumishi wengi sana walikuja mbele zangu wakaniambia hilo sio chaguo la Mungu. Hilo sio chaguo la Mungu, hilo ni tena wakaenda mbali kabisa wakasema hilo ni pepo ambalo limekuja kuharibu kazi ambayo itakuwa inafanyika ndani yako. Ila mimi moyoni mwangu sema hapana, hayo ni maneno yao wanasema. Sidhani kama kuna kitu kinaitwa chaguo la Mungu. Mimi nikichagua maana yake ni Mungu amechagua nafikiri. Kwa hiyo nikamchagua tu awe wangu. Na mpaka leo amekuwa wangu na hamna kitu kimetokea. Kwa hiyo ikitokea kwamba unataka kumchagua mtu, iwe ya moyo wako. Sijui Bwana Mungu anachaguaje. Mungu ametupa sisi mamlaka. Hapa sasa hivi nimetoka kusema tu kwamba ametupa sisi kila kitu. Ametupa mamlaka ya kila kitu kiwe cha kwetu. Kila kitu tunachokitaka kiko katika uwezo wa kinywa chetu na moyo wetu kukisema. Kwa hiyo kama huyo mimi ningepata nafasi ya kukutana naye ningemwambia hebu sema bwana, acha mambo ya kutaka Mungu aje akupe ndoto. Hebu sema kitu unachokitaka. Kwamba mimi nataka hivi, nataka hivi, nataka hivi, nataka hivi, nataka hivi. Alafu ukimaliza jibu unachokitaka. Mimi nimekupa hichi, nimekupa hichi, nimekupa hichi, nimekupa hichi. Ndio maana nataka sasa hivi dakika hizi chache tusimame kama kutakuwa maswali yameisha.
Nilikuwa najaribu kufuatilia Yesu Kristo. Yesu alipokuwa na wanafunzi wake aliwaambia aliyemuona yeye amemuona Baba.
Amemuona Mungu.
Lakini kuna sehemu nyingine ikaenda akisema yeye yuko ndani ya Baba na Baba yuko ndani yake.
Baba yuko ndani yake. Yeah.
Yaani yote hayo yanajaribu kunipa, lakini nilikuwa naendelea kujiuliza, na hasa pale ilipofikia kipindi Yesu anachukua hatua kwenda kufunga siku 40. Tena kaenda huko mlimani. Sasa nakuja kujiuliza alikuwa anaenda kufanya nini wakati yeye ameshatudhihirishia ni Mungu? Maana yake kwa lugha nyepesi, kama Mungu alikuwa ndani yake na yeye ndani yake, maana yake yeye mwenyewe alikuwa ni Mungu, na ndivyo ninavyoamini na ndivyo ninavyojua. Lakini question, nini kilimfanya aende mlimani? Hiyo ni moja. Lakini mbili, wakati siku zake za kuelekea kuondoka duniani akakamilisha kilichomleta hapa, kwamba alijitenga na wanafunzi wake akaenda sehemu fulani kwenda kuomba.
Endelea.
Sasa nakuja kujiuliza, na aliomba kwa zile sinema tunazozionaga kwamba aliomba maombi ambayo yalikuwa na hisia sana, mpaka machozi akamtoka, mpaka jasho. Sasa nakuja kujiuliza, yeye wakati ni Mungu, hivi alishindwaje kusema sasa, yaani kujitamkia kitu kikatokea mpaka nachukua mzigo mzito wa kumaanisha kuomba kile kitu, wakati yeye alikuwa na uwezo wa kufanya kitu kama hicho.
Haya wala.
Na mwisho nilikuwa bado naendelea kujiuliza, natambua sasa leo ni Mungu, mimi ni Mungu, na kuna waombaji wengi sana au waombeaji wengi sana, sijajua kama wanatambua ama hawatambui hilo, lakini kwamba wanaweza kuombea watu fulani wakapata uponyaji na wengine wakaombea wasipate uponyaji. Na kati naamini wewe ni Mungu, unaweza ukatamka kitu juu ya kila kitu kingeweza kutokea. Ni nini kinatengeneza hilo tabaka la utofauti, huyu apokee na huyu asipokee, na kati nguvu ya kiungu tuko nayo?
Yesu kwa nini alipenda mlimani? Ukumbuke Yesu alikuja kutukomboa. Yesu alikuwa anakuja kutukomboa, lakini inabidi apite katika chaneli yote ambayo sisi tumepita. Yesu alikuwa ni mwanadamu. Alibidi apite kwenye temptation, kwenye majaribio yote ambayo mwanadamu ameweza kuyapata na ashinde. Bible inasema alikuwa mtii hata mauti. Kuwa mtii, utii maana yake ni nini? Unao uwezo wa kukataa. Kuwa mtii maana yake upo uwezekano wa kukataa. Yaani ukasema nenda pale, afu unasema siendi. Alafu mwingine anakuambia nenda, ukaenda.
Yesu alikuwa kama ulivyosema, alikuwa anao uwezo wa kufanya chochote kinyume na maelekezo aliyopewa na baba yake, ila akawa mtii hata mauti. Kwa hiyo ina maana kama asingeenda kujaribiwa, maana yake ni kwamba asingeweza kutukomboa. Kama asingeenda kufa, maana yake ni kwamba asingekuwa na uwezo wa kutuokoa, kwa sababu mauti ndio inayofanya sisi tuokolewe. Kwa hiyo lazima awe mtii kwa kila kitu ambacho binadamu, yani ajaribiwe kwenye kila kitu ambacho binadamu alikuwa anajaribiwa nacho, na alikuwa anatakiwa awe mtii mpaka kufikia mauti, ili afike mahala aseme kwamba yeye ndio mwokozi wa ulimwengu. Si kama nitakuwa nimeeleza kwa kifupi sana. Ana uwezo, alikuwa na uwezo, alikuwa na uwezo. Ndio maana mahala fulani akasema ufalme wangu mimi sio ulimwengu huu. Ingekuwa ulimwengu huu ningeweza kuleta majeshi kabisa hapa, mbona yangewavuruga ninyi? Umenielewa? Kitu kingine umesema maombi ya Yesu. Nafikiri yanaunganika hapo hapo. Ni kweli aliomba mpaka jasho likamtoka la damu, si ndio? Jasho likamtoka la damu kabisa kabisa kabisa. Nilibidi aombe vile kwa sababu ya wanadamu ambao alipewa. Yesu angepewa, labda niweke hivi kwamba anaposema kwamba alioniona mimi amemuona Mungu, alikuwa ajiondoe yeye kuwa mwanadamu. Si kama naeleweka. Alikuwa ajiondoe yeye kuwa mwanadamu, ila alikuwa anamaanisha kwamba ndani yangu yuko Roho wa Mungu na mimi niko ndani ya Mungu. Lakini ajiondoe yeye kuwa mwanadamu, yeye bado kuwa ni mwanadamu kabisa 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 100%. Kwa sababu kama Yesu ukimuondolea wanadamu wake ukampa uungu, ndeni wokovu alioufanya hauna nguvu. Kwa sababu kama Mungu amekuja kukomboa yeye mwenyewe, ndani yeye anaweza kila kitu. Hata kama issue ya msalaba angeweza, unaweza kukuta Mungu aliminya, yani unajua kuna sensa humo, si ndio? Inawezekana labda ule msumari wakati unagonga hapa, Mungu labda aliminya hapa, kaminya labda ile kuondoa maumivu. Alivyominya tu hapo, sababu yeye ni Mungu, anajua nikiminya mshipa huu tu chap, hapa hamna maumivu. Anaambia nyie gongeni misumari huko. Kwa ni Mungu unajua. Na huku wanaweka miiba, wanafanya nini? Ameshajiswitch kwamba hana maumivu kwa sababu ni Mungu. Lakini Yesu ilibidi awe mwanadamu kama mwanadamu ili aweze kukomboa ulimwengu, asikie maumivu, afanye kila kitu. Kwa zile hali zote alikuwa anaziona zinavyokuja. Ndio maana anasema kikombe hichi ikiwezekana kiniepuke. Niliwahi kufundisha hili somo la Ufunuo, nikasema Yesu alivyokomboa ulimwengu ilikuwa zaidi ya msalaba. Unajua hicho kitu? Soma vizuri, nenda kasome kitabu cha Ufunuo. Yesu alivyokomboa ulimwengu ilikuwa zaidi ya msalaba. Msalaba kama kweli msalaba ndio ulikuwa unaokoa watu. Ukumbuke kabisa hata Yesu alivyosulubiwa pale msalabani, alisulubiwa na watu wangapi? Wawili. Wawili. Mbona hawakukomboa ulimwengu? Hawakukomboa ulimwengu. Kwa hiyo ilikuwa zaidi ya msalaba. Kwa hiyo Yesu alikuwa anaona mengi, alikuwa anaona vitu vingi vinavyoenda kutokea, akasema ikiwezekana kikombe hichi kiniepuke. Ikiwezekana kikombe hichi, ikiwezekana kikombe hichi kiniepuke. Lakini hana uwezo, inabidi atii Baba anapotaka. Tunaweza tukasimama. Wangapi mmeamini kitu tumesema? Kama umeamini kitu tumesema, nataka tuzungumze tu maneno machache kwenye hichi tulichokiamini. Nataka usasema na mimi maneno machache sana, alafu utasema maneno yako peke yako baada ya hapo, alafu tutaondoka. Sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Nimesikia maneno yako. Nimesikia mafundisho yako. Nimesikia ukisema na mimi ya kuwa Roho wa Baba Yuko ndani yetu, na mimi nimesadiki ya kuwa Baba yupo ndani yangu na mimi niko ndani ya Baba. Maneno haya nimesoma ya kuwa wewe uliyasema ya kwamba aliyekuona wewe amemwona Mungu, kwa sababu Baba anakaa ndani yako na wewe ndani ya Baba. Hivyo na mimi vivyo hivyo ninasadiki kabisa anayeniona mimi amemwona Mungu, kwa sababu Baba anakaa ndani yangu na mimi nakaa ndani ya Baba. Hivyo kuanzia leo kila neno nitakalosema ni Baba amesema. Kila neno nitakalosema ni Baba amesema. Kwenye kila maombi nitakayofanya Baba atasema. Sitasubiri tena Baba aseme, kwa sababu Baba yuko ndani yangu. Nitamsemesha naye atasema, naye atajibu, naye ataeleza maisha yangu. Asante kwa kuniamini Baba yangu. Asante kwa kuniamini Baba yangu. Hakika kuanzia leo sipo kama nilivyo, sintakuwa kama nilivyo, sintakuwa kama nilivyo. Amen. Sasa kwa dakika chache tu nataka uzungumze tu, kushukuru tu pole pole kabisa, wala usipayuke. Kushukuru tu kwenye haya maneno ambayo tumejifunza namna hii, kwenye haya maneno ambayo tumejifunza namna hii. Alafu baadaye utakapokwenda nyumbani leo katika maombi yako yale unafanya usiku, nataka ufanye maombi afu ujibu. Kuanzia leo unafanya maombi unajibu. Kwa hiyo kwa dakika moja mbili nimshukuru Mungu kwa ajili ya kutuamini tu, kujipa yeye kwetu, maana amejipa yeye kwetu. Mamlaka yote ametupa. Kila kitu tunachotaka kufanya tunafanya tu, kila kitu tunachotaka kusema tunasema. Baba, nakushukuru kwa ajili ya leo. Nasema asante kwa ajili ya yote ambayo tumeyazungumza. Asante Baba yangu kwa sababu wamesikia, wameelewa kabisa. Wamejua hakika wao ni wana wa Mungu. Ninakushukuru kwa ajili yao. Nakushukuru hata kwa ajili yangu Baba, kwa kuniwezesha. Umeniamini tu, umeniamini tu mimi mtu tu, lakini ukasema uchukue roho wako uweke ndani yangu, ili mimi mamlaka yote ulio nayo niwe nayo mimi. Niyazungumze hayo mamlaka, niyaseme na yatokee. Asante kwa sababu kila nitakachosema ni wewe umesema na hakuna atakayepinga. Maana umesema kila kitu kitapita, lakini maneno yako hayatapita. Ninakushukuru kwa sababu ya watu hawa. Ninakushukuru kwa sababu ya masikio yao. Ninakushukuru kwa sababu ya hekima uliowapa. Ninashukuru kwa sababu ya ufunuo uliowapa. Asante Baba. Asante Baba. Katika jina la Yesu Kristo. Amen. Mara nyingi wengi wanaweza kuwa wanajiuliza, lakini pastor akijaga waga mara nyingi haombi sana. Ni kweli mimi siombi sana. Maombi yangu yako tu hivi. Siombi zaidi ya hapa. Siombi zaidi ya hapa kwa sababu naamini waga nasema kitu ninachokitaka na nakijibu ninachokitaka, basi siendi zaidi ya hapo. Ningependa kuanzia leo uanze kuishi maisha ya hivyo. Effective prayer, kuwa na maombi ambayo yana nguvu. Amen. Mungu amewabariki sana, nawapenda.
Mtazamaji wa Top TV, tukiwa bado tunaendelea na darasa hili hapa Kigoma. Niko na blaza hapa, naomba tufahamu mengi kutoka kwake. Habari?
Ni salama kabisa bwana.
Hongera kwa kufika kwenye darasa hii siku ya leo.
Yes, nashukuru Mungu, nina kila sababu ya kufurahi.
Watazamaji wangependa kufahamu wewe ni nani?
Mimi naitwa Ano Mwamsiku, nipo Kigoma. Tupo tunatamani kumjua Mungu usiku na mchana, kwamba tukiamini kutumikia jamii, kumtumikia Mungu ndo siri ya mafanikio. Kwa tunapopata bahati ya kupata elimu ya kiungu, je, kwetu wengine ilikuwa ni shangwe.
Okay. Mwelezee mtazamaji kitu ambacho umejifunza leo ambacho kime linki kabisa katika maisha yako halisi.
Ni vitu vingi sana ambavyo nikitamani kuvieleza siwezi nikavimaliza actually. Lakini kabla sijaelezea upana na uzuri wa nilichojifunza, kwanza nianze kwa kumshukuru huyu mzee wa neema ambaye ni Pastor Caesar. Lili najaribu kutafuta, unajua ni tofauti na watumishi wengine, cha kwanza ambacho kinanipa na kinaniongezea hamu ya kutamani ana siri gani nyuma yake, ambayo lili ni mzigo wa kipekee. Cha kwanza ni kwamba kudiriki mtu kusafiri kwenda sehemu nyingine yenye kutumia mapesa mengi na timu yake, kulala, kuishi, gharama zake, lakini hata shilingi 10 ya sadaka hakuna, kwa ajili tu ya kutamani watu wajue kile anachokijua juu ya Mungu wake, kitu ambacho ni ushindi wa pekee. Kwa hiyo maneno yangu machache tu, Mungu wangu ambariki na abariki shughuli zake na azidi kuinuliwa zaidi. Lakini nikienda moja kwa moja nilichojifunza, kwanza nikianzia jana nilijifunza juu ya Mungu na hasa kwenye juzi swala zima la kujitambua. Lakini kwenye kujitambua nikatambua vitu vitatu. Moja, nikaangalia nafasi ya Mungu, lakini tukaenda mbali sana tukajaribu kuangalia ubatizo. Kwangu nikajifunza pia na renewal of mind. Lakini nikiangalia Mungu kwamba hapo mwanzo palikuwepo na neno, na neno alikuwepo kwa Mungu, na hiyo neno alikuwa ni Mungu, na vyote vikafanyika kwa yeye. Yaani hiyo picha tu ilikuwa inajaribu kujiangalia, unajua nikipaka nikaa najaribu kujichukua kama ni boxi, alafu kwamba lilikuwa ni neno, alafu nikajiingiza ndani ya boxi, akatokea akawa hiyo Mungu, akawa ni Mungu, alafu najaribu kuzunguka nikaa nakosa picha actually. Kwa lugha nyepesi tu kwamba, lakini nikatambua okay, na vyote vikafanyika kwa yeye. Na ukienda Yohana 1:12 kwamba bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Kwa hiyo nikapata picha okay, kumbe na mimi ni mwana wa Mungu. Lakini leo nimekuja kusindikizwa zaidi kuambiwa tu mtoto wa nyoka ni nyoka. Kwa sometimes nikajiuliza, ulikuwa unaishi maisha mengine afu hujajua nafasi yako eh? Kwa hiyo ile inanipaga ujasiri na kufurahi kwamba ni siri ambayo najaribu kuangalia. Unajua bado naendelea kusema pale kwamba tupo tunaamini, watu wanaaminishwa, na tukaenda kwenye swala zima la ubatizo, watu tumekuwa na maswali mengi ya ubatizo, lakini hatujui kwamba je, mtu achukulia mfano tu kama mtu akamjua Mungu leo, akaamini leo, afu akakosa kupata bahati ya kubatizwa, nilikuwa najiuliza sasa anaenda wapi? Maana yake kwamba amini na kubatizwa ndio atakayeokoka. Lakini nikaja kupata kumbe, okay, kumbe kikubwa ni kuamini nguvu na kuamini kwamba umesamehewa dhambi, yani you are free, uko huru. Kwa hilo tu nilipenda kushukuru na inanipa ujasiri wa kujitambua kwamba nina bahati kujua hiki.
Tukiwa bado tunaendelea kuzungumza na wanafunzi ambao wapo katika darasa hili la hapa Kigoma, Brothers of Charity, niko na baba hapa tuweze kumfahamu yeye ni nani na amevutiwa nini katika darasa hili la leo. Habari?
Habari ni nzuri.
Naam, watazamaji wa Top TV wangependa kukufahamu wewe ni nani?
Kwa majina naitwa Prosper Guga, nipo katika darasa hili Mzee wa Neema.
Tuambie ni kitu kipi ambacho umeking'amua kwa siku hii hapa ya leo.
Kitu ambacho nimeking'amua katika siku hii ya leo, nimekuwa nikifundishwa mara nyingi sana, hususan habari ya mwana, habari ya baba na mambo mengi sana kwa muda mrefu.
Lakini ya kule kubeba ule uwana nilikuwa bado sijajua kwamba nina nini cha ziada katika uwana. Lakini sasa leo namshukuru Mungu, nimejitambua kwamba mimi ni mwana wa Mungu, na kama ni mwana wa Mungu, mtoto wa Mungu ni nani? Ni Mungu. Kwa hiyo mimi ni Mungu mdogo ambaye ninaweza kutamka kitu na kile kitu kikafanyaje? Kikatokea na kikawa. Yaani nimeelewa kwamba mimi ni mwana, mimi ni neno. Kwa hiyo nachotakiwa kufanya mimi ni kutamka. Yaani ni kutamka tu yaliyo mema, kwamba nataka kufanya hivi, nataka kufanya vile, nataka kufanya vile, na inakuwa kwa imani.
Sawa. Jambo ambalo limegonga katika akili za watu katika darasa hili ni kwamba ule useme kwamba mtoto wa nyoka ni nyoka. Yaani mtoto wa Mungu naye ni Mungu. Wewe hili swala hili umelichukuliaje? Maana naona kama kuna design fulani vya watu walisizi. Umeona eh? Watu walisizi. Wewe kama wewe, hili swala kwa mara ya kwanza kulisikia hivyo ulilichukuliaje?
Kwanza nilishtuka sana. Mara ya kwanza wakati nilikuwa napata hizi habari za baba na mwana, nilikuwa naweka umbali mkubwa sana, nikijua kwamba sawa mimi ni mwana, lakini aliyekuwa mwana ambaye alikuwa anafahamika ni Yesu Kristo. Na hata katika makanisa mengi ukizunguka, ukizungumza habari ya baba na mwana, tafsiri iliyopo kubwa kwamba ni Mungu pamoja na Yesu, kwamba Yesu ndio mwana wa pekee. Sasa leo napokuja kuona kupata hii dhana kwamba mimi ni mwana na nipo katika weight ile ile sawa sawa na alivyokuwa Yesu, ni kitu cha ziada ambacho kwa kweli kimeongezeka. Na alipotoa ule mfano kwamba mtoto wa nyoka ni nyoka, na ni kweli, kwa sababu huwezi ukawa Mwafrika alafu ukazaa Mchina, sivyo? Huwezi ukawa tuseme kwamba huwezi ukawa nani Mswahili kwa Mswahili wameoana wakatoa mzungu, haiwezekani. Kwa kama mimi ni mwana wa Mungu, maana yake nina kopi ya nani? Ya Mungu mwenyewe. Chapa ile ile, chapa ile ile. Kwa hiyo yale ambayo anafanya Mungu pia nina uwezo wa kuyafanya vile vile, kwa sababu tayari amenipa huo uwezo.
Swala la mwisho, naomba utuambie tofauti ya mafundisho ya Mzee wa Neema na wachungaji wengine.
Kwa kweli hili swala ukizungumzia swala la mafundisho ya Mzee wa Neema ni swala ambalo unaweza ukazungumza kuanzia asubuhi mpaka usiku.
Kwa kifupi sana.
Kwa kifupi sana, Mzee wa Neema mimi naona Mungu amemfunulia mambo mengi sana kuhusiana na Biblia. Unajua Biblia ni pana na kila mtu akiingia mle anatoka kwa namna yake. Lakini mafunuo aliyopata Mzee wa Neema kuhusiana na Biblia ni makubwa sana. Na ndio sababu kwamba Mzee wa Neema kila anachokifundisha, kwanza inatakiwa akili iwe inafanya kazi vizuri sana. Vinginevyo anaweza akafundisha na ukatoka kavu, kwa sababu anafundisha kiwango cha juu sana. Yaani kiwango kile ambacho tunasema ni ile kama ni wingu, ni ile wingu la juu, ambapo kufika kule inahitaji mtu ambaye kweli yupo sawa sawa kichwani. Lakini vinginevyo unaweza ukashindwa namna ya kumuelewa. Ni mtu ambaye kwa kweli Bwana amembariki sana kuendelea kutufungua, kwa sababu maneno ambayo anayatamka haya ya uzima ni maneno ya uzima kweli, ambayo ukienda hii test anayoitoa popote pale nakwambia, kwa yoyote utakayekutana naye huwezi kukutana na test ambayo inaitoa na Pastor Caesar Masisi. Kwa hiyo mimi nawashauri sana watu, kwa kweli hii neema hii ambayo Bwana Mungu amempa uhai Pastor Caesar Masisi kuwepo hapa Tanzania, kwa kweli kila mwenye mwili katika nchi hii afanye jitihada za kutosha kabisa kuhakikisha kwamba anasikia maneno ambayo yanafundishwa na Pastor Caesar Masisi, yatamgeuza mara 100 na zaidi alivyokuwa.
Okay.
Yeah.
Neno moja kwa mchungaji ambaye anakutizama muda huu hapa.
Wewe mchungaji ambaye unanitizama muda huu hapa, na kuomba kabisa ili uweze kujiblashi na kuweza kutoa maneno ambayo kweli ni maneno ya uzima yaliyokamilika kwa utimilifu uliosahawia, na kuomba sana, jitahidi kabisa kwa nguvu zako zote, hakikisha unafuatilia mafundisho ya Pastor Caesar Masisi hatua kwa hatua. Ninakuhakikishia kabisa kwamba ukiyafuatilia haya mafundisho ya Pastor Caesar Masisi kwa 100%, ule ujumbe ambao utaupeleka kwa wale waumini wako utakuwa ujumbe ulio na ukamilifu wa kiwango ambacho hakielezeki katika level ya dunia hii. Asante sana.